Zamani mwishoni mwa karne iliyopita kilikuwa ni kiwanda kikubwa zaidi cha kutengeneza chuma nchini China. Sasa kiwanda hiki kimebadilishwa kuwa bustani ya utalii ya sayansi na teknolojia ambapo watu wanagombea kutembelea. Gari ninalopanda sasa ni basi la kujiendesha. Mnaweza kuona basi hilo halina dereva wala usukani, lakini linatumia kamera na rada zake kwa kufuata njia za kupita, na hata linaweza kudhibiti kasi yake na kukwepa wavuta barabara. Katika siku zijazo zitajengwa pia mazingira ya barabara yenye akili bandia inayoweza kujua mabadiliko ya taa za barabarani na nafasi wazi za kuegesha magari, halafu ikaipa ishara kwa gari la kujiendesha, hali ambayo ina mustakabali nzuri katika sekta ya usafirishaji. Kituo chetu cha kwanza ni tanuri hilo, yani iliwahi kutumia kwa kutengeneza chuma, lakini sasa imekuwa sehemu ya lazima kuingilia kwa watalii. Tanuri hilo liliwahi kuwa ni tanuri la kwanza la kisasa yenye uwezo mkubwa zaidi katika kiwanda hiki. Japo imeshakarabatiwa, lakini bado imebaki kuwa na mwonekano wa rangi ya kutu. Kuna kumbi tatu zinazounganishwa kutoka kusini hadi kaskazini: ukumbi wa mihadhara ya kitaaluma, ukumbi wa muda wa maonyesho, sehemu ya mauzo ya vitu vya kumbukumbu na sehemu kwa ajili ya chakula. Kando ya tanuri hiyo ni xiuchi, yani lilikuwa sehemu ya kuhifadhi maji baridi kwa ajili ya tanuri hilo, lakini sasa sio kama tu limebadilishwa kuwa dimbwi, lakini pia chini yake kuna maegesho ya magari na hata ukumbi wa maonyesho. Nimeambiwa kwamba bustani hiyo ina duka moja kubwa la usambazaji wa bidhaa la kujiendesha. Basi tupumzike hapa halafu kujionea usambazaji wa bidhaa bila ya mtu. Sasa nimepata bidhaa yangu. Asante. Hiyo ndiyo njia ya kwenda kwa miguu iliyoko juu sana, ambayo ni yenye mrefu ndefu zaidi ulimwenguni. Inasemekana kuwa urefu wake ni kilomita 10 na hii pia imejengwa kutoka bomba la kiwandani. Baada ya mabadiliko mengi sana, bustani hiyo ya Shougang hapa Beijing imeweka rekodi nyingi sana duniani. Na kituo chetu cha mwisho kwa leo tumeshafika hapa, yani uwanja wa kuteleza juu ya theluji wa bustani hiyo, na ambao pia ni sehemu ya kwanza ya kudumu kwa kutumika kwa kuteleza juu ya theluji kwa ubao mtupu. Uwanja huu umebadilishwa kutoka kwenye jengo la zamani la kiwanda cha Shougang. Unatumika kwa ajili ya michezo ya Olimpiki ya majira ya baridi ya mwaka 2022. Hiki kiwanda kina historia ya miaka 100. Muda unaonekana kuishia hapa, lakini pia muda unasonga mbele. Kiwanda na mazingira ya asili, mambo ya kale na teknolojia zimeunganishwa vizuri hapa. Unakaribishwa kutembelea alama moja mpya na nzuri ya Beijing. Teknolojia inaleta furaha na mimi ni Masika na kusubiri kusikia kutoka kwako.